Mungu asifiwe sana. Mwalimu Glorimina hapa anakukaribisha sana kwenye darasa la maombi ya ukombozi. Funika macho tuombe. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea sifa, heshima na utukufu. Matendo yako ni makuu Bwana. Asante Baba yangu, umetuvusha na zaidi ya kutuvusha. Asante Mungu, maana Roho Mtakatifu umemtuma, yuko hapa tayari kutufundisha kwa habari ya malezi ya mtoto wa kiume. Pokea sifa, heshima na utukufu. Matendo yako ni makuu sana. Anza pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi. Tunakurudishia utukufu Ebeneza, tukiomba na kuamini, amen. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu, mwite na jirani yako leo, maana umekuwa unakula mwenyewe tu, umekuwa unafurahia masomo mwenyewe tu, wakati unaona jirani yako ameshindwa, ana teja, ana mtoto ambaye teja kila siku imekuwa ni ugomvi, nyumba ina makelele. Suluhisho limepatikana. Mwite basi, mwambie, muonyeshe wewe Mwalimu Glorimina unampata wapi. Tunaonyesha ushirikiano sana. Nipigie simu muda wowote, masaa yoyote, wewe nipigie simu. Haleluya! Utakaponipigia simu, mimi naonyesha ushirikiano kwa sababu nimeitwa katika hilo. Niulize swali lolote linalohusiana na mtoto wako, wewe niulize tu, niulize, nitakujibu. Karibu sana kwenye hili darasa letu. Kipengele kilichopita tumezungumza kwa habari ya mama ya nani? Ya mama ya Musa. Huyu mwanamke mimi huwa nampenda sana sana, yani stori zake huwa nazifurahia, japo ana katofauti fulani na wanawake wengine kwenye Biblia. Kwa mfano, ana katofauti fulani na mwanamke mmoja anaitwa Rebeka aliyebeba mataifa mawili tumboni. Ana tofauti. Rebeka yeye alisimamia kusudi, umeona? Lakini huyu mke, mama ya Musa, yeye alipokwenda kutambulishwa kwamba mtoto wako huyu hapa, akaogopa, akamkataa. Umeona? Akamkataa kabisa, akasema hapana. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna ushahidi, ule ushahidi ukamfunga. Ule ushahidi haikuwezekana tena kuendelea kukataa, kwa sababu kuna nguo za Waebrania za kufunika watoto. Umeona? Ni mama ambaye kidogo unaweza ukatafuta kumkosoa kosoa, lakini kwa vita alionayo, aliyokuwa nayo kwa wakati huo, mimi niseme tu kwamba ni mama shupavu, maana angeweza angemnyonga yule mtoto, ingeweza angeacha waharibifu wakamkata kichwa yule mtoto. Umeona, kwa sehemu yake alifanya, kwa sehemu yake ni tofauti kidogo na Rebeka, maana Rebeka yeye alipambana, yeye alipigana. Yaani Rebeka aling'ang'ania kusudi la Mungu mpaka lidhibitike, akasema hapana, sitanyamaza. Tofauti kidogo ya Rebeka na mama ya Musa. Lakini angalia Musa amebeba nini, eh? Musa amebeba nini? Angalia kazi iliyokuwepo kubwa, kazi ya Musa. Angalia Musa alivyorudishwa kule kwenye nyumba ya Farao, amekwenda kule kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli. Musa amekuwa ni moto, kazi yake ilikuwa ni kubwa mno, na alikuwa anatembea kwenye majukumu makubwa sana. Kama si Mungu wa Israeli kumuita, asingeweza. Kwa hiyo unaweza ukapima tu utendakazi wa Musa, alafu karudi ukaangalia utendakazi wa Yakobo, kidogo utauona kuna mizani ni kama haichezi vizuri. Makosa ya Yakobo yalikuwa ni kidogo, yani unaweza ukayafikiria fikiria yasikuweke vizuri kichwani. Lakini muangalie Musa. Baada ya kuvishwa miali ya moto, anajitetea, anasema, Baba Mungu wangu, mi siwezi, midomo yangu inatetemeka, siwezi kabisa. Anaambiwa uwezi, utakwenda kumwambia ndugu yako Haruni Zungumza na Farao. Huwezi, unaweza. Wewe nimekuvisha miali ya moto, nenda. Wewe nimekuvisha miali ya moto, nenda. Yani katika eneo kama mpiganaji kwenye ulimwengu wa roho, yani kwa kweli huwa nasikia kwenda mbele sana inapofika eneo la kuvishwa miali ya moto, ya kupewa silaha za vita, ya kuamrishwa sasa, Glory, nenda, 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 nenda kwa habari ya mtoto wa kiume, nenda kifua mbele, mimi niko, niko ambaye niko, nipo, nipo, nitakwenda na wewe. Yani huwa nasikia fahari, fahari. Yani huwaga ninaonaga ni neema fulani, ninaonaga ni upendeleo fulani. Musa anaondoka pale amevikwa miali ya moto, anawaka moto namna, anakwenda kwenye ukombozi. Mtoto wa kiume ameaibika, yuko kule Misri. Mtoto wa kiume amefedheheka, yuko kule Misri. Mabinti wanachezewa kule Misri, wazee wa Kiebrania wanakufa kule Misri. Musa anaondoka akiwa amesheheni, amejaa miali ya moto. Amejaa miali ya moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Amejaa miali ya moto, haogopi. Anacheua kimungumungu tu, anacheua miali ya moto. Haya mambo usiyasome kwenye Biblia. Kwenye grupu langu nimekuwa nawaambia sana, mambo yaliyoko kwenye Biblia usiyasome ukayaacha. Soma, liweke iwe sehemu ya maisha yako, tembea nayo, tembea nayo. Toa kwenye karatasi hizi, weka kwenye moyo wako, tembea nayo. Wakati Musa anavikwa miali ya moto kwa ajili ya ukombozi, leo na wewe kubali uvikwe miali ya moto kwa habari ya ukombozi wa mtoto wako. Mtoto wako hawezi kabisa, umemkatia tamaa. Hebu amka, na kuomba amka, na kuomba amka, usimwachie shetani watoto wako. Mtoto wangu amekuwa kichaa, madaktari wamesema bangi ndo zimemlandua, amekuwa kichaa. Unaachaje? Unaacha? Hizo ni hila za yule mwovu. Sitaki kujua sijui shetani amepanda ukichaa wapi. Mimi ninamtandika, yani nampiga kuliko kipigo cha mbwa mwizi. Mimi Glory, mimi mchezo na shetani sitaki, mazoea na shetani sitaki. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Nayaweza mambo, yani mazoea. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu kuna vitu nimeacha. Malumbano ya hapa na pale mimi nimeacha. Mtu anapokuja kwa vita, aka vita vyetu viko kwenye ulimwengu wa roho. Hivi watoto wamekuwa mateja, watoto wa kiume. Mimi nakaa nagombana na mtu kwa ajili ya nini? Mtu amekurupuka tu, Glory yuko 1 2 3, nigombane naye nini? Mtu aliyeshindwa. Sina huo muda, sina huo muda. Nyumba za kulelea watoto wa kiume zimejaa za kutosha. Watoto wengi ni vichaa. Watoto wa kiume bangi zimewalandula. Watoto wa kiume wamekuwa mateja. Watoto wa kiume hawawezi kuoa tena. Watoto wa kiume wengine wamekuwa sijui vitu gani. Nikae napigana vita. Ishahamaga huko mimi. Mishahamaga. Habari ya vita vya damu na nyama mimi hamna. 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 Sina huo muda. Nitadaiwa damu za hawa watoto wa kiume. Kuliko nipoteze muda wa vita vya damu na nyama, ni bora niende vijiweni, niende vijiweni nikazungumze na vijana huko, niende vijiweni, nimenunua na kile na kile na kile, ninaenda na umisheni. Mimi nawapenda wale watoto wangu, na huwa na print na t-shirt, naenda na t-shirt pale na suruali vizuri, ninaenda pale na sabuni nawapelekea, alafu nawaonyesha moyo wa upendo, alafu nawaambia sikiliza, ninawapenda mimi mama yenu. Na wao wakiniona utasikia, Maza, Maza tumekuona. Umeona, katika hiyo hiyo Maza ilishazaaga matunda. Tunao wengi tu kama ushuhuda ambao walitoka kwenye vijiwe, leo hii wanaihubiri Injili, leo hii wamerudi darasani wanasoma. Kuna wengine wako vyuo vikuu bila shida, wamerudi. Tukipata neema, kuna dada mmoja tutamleta hapa mbele yenu. Huyo dada alikuwa ananisumbua sana, yaani nikimwangalia ni teja kabisa, ni mtoto wa kike sasa, ni teja kabisa, amekuwa na hali mbaya sana, haiwezi hata kuelezeka. Sasa Mungu akawa ananiambia hii ndo kazi yako. Nikaanza kumfuata, nikaanza kumbembeleza atoke huko, ni teja kabisa.
Anaongea Kiingereza kizuri. Nikamwambia dada, umesoma? Akaambia mimi nimemaliza form 4 tu, lakini mama hakuweza. Mama yake naye ni teja, baba yake ni teja. Haya, teja teja, wanazaa teja. Umeona hiyo foleni? Huwezi ukalima njugu ukavuna karanga, hapana. Haleluya! Baba ni teja, akaenda kuoa mama teja, wakazaa mtoto teja. Kazi. Na kwenye hiyo boma wamezaliwa watoto wanne, mzima ni mmoja tu, wote mateja. Tumeanza hatua ya kumkatia kitovu yule msichana. Tumeanza hatua moja baada ya nyingine. Hawezi kabisa, lakini nakwambia ameanza kupendeza. Hivyo maana saa zingine tunawasaidia mpaka tunawasaidia, una chakula, una mchele, una nini. Mimi sijawahi kula chakula peke yangu. Hata kama ukinitumia kilo 100 za mchele, mimi silagi peke yangu. Nakulaga na watoto wangu wa kiume, nakula na watoto wangu wa kike, wale ambao walikuwa mateja, na waita wote, na wagawa na wao chakula. Yani ukinipa kilo 100 sili zote peke yangu, au hazitumiki pale kituoni peke yake. Hapana, tutaweka kama ni kilo 20, kama ni kilo 30, tutaita mateja hivyo katika hali ya upendo. Umeona, tunaviombea kwanza vile vyakula, alafu tunawaambia angalia Yesu alivyo mzuri, mimi nakupatia hiki chakula. Tunakiombea kabisa na kile chakula, Mungu wa mbinguni akupe. Tunamuonyesha upendo, upendo, upendo. Umeona, unapoonyesha upendo unamshawishi kutoka kwenye hilo eneo. Unapoonyesha upendo anakuona wewe umekuwa ni mtu wake wa karibu sana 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 sana. Na kwa kweli mimi wananipenda sana. Yaani awe mtoto wa kike teja, awe mtoto wa kiume teja, wananipenda. Na naendaga nao taratibu, hatua kwa hatua. Siku moja niko pale mjini, ni hapa na hapa wakatokea. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Yule rafiki yangu ananiambia, "Kuna unatoka na wapi na hawa vichaa?" Nikamwambia usiwaite vichaa. Hawa bwana na haja nao. Wakaanza kuimba nyimbo. Walivyoniona tu wakaanza kuniimbia nyimbo. Nyimbo, nyimbo, nyimbo. Nikasema hizi nyimbo jamani zimetungwa saa hiyo hiyo. Wanao ile furaha, mama nabebwa juu juu. Sasa nikajifikiria nikasema, laiti kama wanawake wote wamekuwa na moyo kama wa kwangu, laiti kama madaktari na manesi, laiti kama jamii ingegeuza sasa ule mfumo na kurudisha akili yote kumwangalia huyu mtoto wa kiume ambaye ameshindikana, huyu mtoto wa kike ambaye ameshindikana, ambaye ni teja kabisa, wangetoka wengi, wangetoka wengi. Lakini sasa unakuta ni Glory peke yake ndio mwenye ujasiri wa kwenda vijiweni. Wakati mwingine hatuna support yoyote, wakati mwingine hatuna watu wa kututia moyo hivyo. Kwa hiyo unaangalia tu, je, leo nina shilingi ngapi? Na 500,000. 500,000 hii nipeleke 200,000 nikapunguze deni shuleni. Aha, 150,000 nilipe kodi ya nyumba, hichi kilichobakia ngoja niende vijiweni nikawashawishi vijana kumpa Yesu maisha. Umeona eh? Lakini je, kama ningekuwa nimewezeshwa? Je, kama ningekuwa kuna watu nyuma yangu wanaonisukuma kwenda mbele, eh? Tungefika wapi? Tungefanya hii kazi kwa ukubwa sana, na vijana wengi wangetoka huko, maana anapokuwa teja hana uwezo tena wa kuzaa.